Assalamu alaikum mtazamaji wa KtvTz Online. Kama kawaida unavyofahamu, kile ikifika kipindi cha sikukuu KTV tunaingia katika viwanja mbalimbali vya kufurahishia watoto, lakini viwanja mbalimbali vya kuweza kufurahisha watu kwa ajili ya sikukuu. Na kwa siku ya leo tumefika katika kiwanja cha Forodhani, ambapo eneo hili la Forodhani ni eneo ambalo ni maarufu sana, watu wengi wanalifahamu. Tumefika ili kuangalia siku ya sikukuu na siku za kawaida kuna utofauti gani, ambapo tutapata sasa kuzungumza na wafanya biashara mbalimbali, lakini tutapata fursa ya kuzungumza pia na watoto ili kujua wamekuja wamefurahia kitu gani baada ya kufika katika viwanja hivi vya Forodhani. Lakini mandhari ya Forodhani kama unavyoiona ni mandhari ambayo inavutia kiukweli, na kama unavyoona pia sikukuu imefana, sikukuu ya Eid el-Haji, ambapo tunaona watu ni wengi wamefurika katika viwanja hivi vya Forodhani. Tunaona wazazi pia mbalimbali wakiwa na watoto wao kwa ajili ya kuwalinda zaidi na kuangalia uangalizi ambao ni imara. Mtazamaji wa KTV, mimi nakusihi tu usikae mbali na chaneli yako, lakini usisahau kulike na kusubscribe ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali. Twende moja kwa moja kwa watu ili wakazungumze sasa, watuelezee hali ipo vipi katika siku ya leo ambayo ni siku ya kwanza katika sikukuu hii.
Moja. Moja moja.
Mama yake
Moja hapo.
yupi? Wote mtoto namtaka na nani?
Sio mwanangu, mwanangu.
Mwanao huyu. Baba mkwe atasema mtoto tu.
Mwacha moja ni mwanangu.
Kuja na dada zangu na baba na dada yangu na dada zangu. Nimekuja na baba na mama, nimekuja kusherehekea sikukuu.
Sikukuu gani leo? Kwani mbona mimi sijui kama sikukuu?
Sikukuu Idul Adha.
Sikukuu ya mfungo tatu.
Unajua leo siku gani?
Sikukuu gani?
Idul Mubarak.
Gani?
Sikukuu ya Idul Mubarak.
Aya, niambie sasa, umekuja umepanda kitu gani? Kitu gani ambacho umefurahi zaidi baada ya kufika hapa Forodhani?
Farasi. Basketi.
Baskeli tu ndio umefurahia sana.
Nimefurahisha kuona watu wengi sikukuu.
Ufanyaje?
Kuona watu wengi sikukuu.
Na nini tena? Ujala vitu mbalimbali. Ujala leo umetembea tu.
Nimekula chipsi, mishkaki, juisi.
Umekula nini?
Haina.
Umeconcentrate sana huku eh?
Aha.
Labda unielezee watu gani ambao wanapenda sana hii na ni kitu ambacho kinaitwa nini?
Shawarma.
Shawarma.
Ah.
Hilo jina limetokana na Kihindi eh?
Hii Waarabu, Waarabuni.
Ndo watu ambao wanapenda sana vitu hivi.
Ah, ndio yani iko ndio yenyewe ndio likotokea.
Naona ina mafuta sana, mnakuwa mnaweka mafuta au ni nyama yenyewe?
Ah, hii sio mafuta, hizi ni spice ambazo maji maji ya spice ndio yanadondoka. Kukua na watu wengi kuliko siku za kawaida. Aha.
Watoto
Watoto nao kibao wanakuja kununua, watu wazima ndo kama hivyo.
zinakuwa zinalala hizi.
Ah, zilali.
Hazilali?
Ah. Yaani kulala kwamba mpaka asubuhi unaweza kula.
Ah. Ehe.
Ah, ukitaka unalala mpaka asubuhi unaweza kula fresh.
Siku moja tu au zaidi ya siku moja?
Siku moja, siku moja.
Watia friji.
Hautaki kwenye friji. Unaiweka tu sehemu wazi tu kwamba basi.
Alafu kesho yake ukiamka unaipasha au?
Ukitaka kuipasha, ukitaka kula vile vile fresh.
Haya, mimi basi nataka ili nionje na test gani ambao mnanichanganyia nini na nini sasa?
Hapa kuna mayonnaise, saladi, pilipili na tomato.
Ndio navichanganya kwenye hiyo shawarma.
Ya, na mkate wake.
Ah, okay.
Na
Na hapa natengeneza ni pamba kutokana na sukari. Unafahamu? Tuseme ni sasa na kijogoo. Sasa hivi kidogo tumeadimi, yani tumechange kwa sababu zamani ilikuwa vijogoo vinaunguzwa, lakini sasa hivi ni sukari tunaunguza. Na hii ni sukari tu. Isipokuwa sukari nakuwa naboresha na tena vanilla, sukari yenyewe basi na strawberry. Na si hapa
Na unatengeneza design hii yani inakuwa hivi hivi au?
ipo design mbili, inakuwa natengeneza hii nyeupe na nyekundu.
Eh. Ah, nyekundu na yenyewe ni kwa sababu ya vanilla tu au ni nini?
Hiyo inakuwa ni strawberry.
Na inayopendwa zaidi ni ipi? Hii au hiyo?
Inapendwa sana hii nyekundu.
Ah, ndio tamu sana.
Strawberry ndio inakuwa tamu sana zaidi.
Ah. Hebu subiri kwanza nionje nijue ladha yake baadaye.
Kubwa leo siku ya fungo tatu, tunashukuru Mungu, sio mbaya sana, lakini kwamba sio mzuri tofauti na kipindi ambacho cha nyuma ambacho kimepita. Mfahamu kwamba kibiashara, lakini nahisi labda kwa vile ni sikukuu ya kwanza, vile watu labda pengine wengine leo hawajaamua kutoka, lakini tunachoamini kwamba sikukuu nyingine bado zinafuata inaweza kuwa mzuri na tukafanya.
Ni siku
Yani cha kuambia mtazamaji, kwanza niwaambie kwanza KTV ni ya kwetu sote, na yani naweza kusema yani nusu wa Zanzibar ni KTV. Kwa mimi naomba labda tuipende, tuzidi kusubscribe, tupate habari zao njema sana.
na kuwatakia Idi basi.
Mimi naambia Eid Mubaraka wote Waislamu. Na hata sio Waislamu ambao wamechanganyika leo kufurahi pamoja.
Sawa.
Kama ulivyosikia wafanyabiashara wamezungumza kwa namna yao kwa jinsi biashara ilivyo. Wanasema kwa siku ya leo watu sio wengi kama siku za kawaida ambao wanafanya biashara. Kutokana na nini? Wanasema pengine labda ndo kwanza siku ya kwanza katika sikukuu ya siku ya leo. Lakini tumezungumza na watoto, wanaonekana wana furaha kweli kweli kuja hapa Forodhani kufurahi na watoto wenzao, lakini kula vitu mbalimbali, mapembe tumeyaona na kiukweli vitu ni vitamu. Tumeona pamba, vitu ambavyo ni vitu ambavyo ni adimu sana kuonekana siku nyingi. Watu ukija Forodhani nzima hapa ni sehemu moja tu inapatikana vitu hivyo ambao ni ile pamba ambayo inatengenezwa na sukari ambayo hata mimi nimeionja na nimeona ladha yake. Tumeona shawarma ambayo namna gani inapikwa, lakini tumezungumza na watu mbalimbali ili kuelezea siku ya leo ambayo ni siku ya sikukuu iko vipi. Lakini mtazamaji wa KtvTzOnline, usiondoke katika chaneli yako, tuungane moja kwa moja na mwenzangu Hairath Haroub ambaye yuko katika viwanja vingine vya sikukuu ambao ni viwanja vya Mnazi Mmoja, ili na yeye atujuze sasa vitu gani ambavyo vinaendelea katika viwanja hivyo vya Mnazi Mmoja.
Asante sana Sadia Rashid kutoka Forodhani. Ni kuunganishe moja kwa moja mpaka hapa viwanja vya Mnazi Mmoja, tukiangalia wananchi mbalimbali na watoto wakisherehekea sikukuu ya Idi Al-Hajj. Wanatueleza mambo mbalimbali kuhusiana na sikukuu hii ya Idi Al-Hajj, na tuungana nami. Mambo, unaitwa nani?
Najia.
Umekuja kufanya nini hapa leo?
Nimekuja kusherehekea
Umekuja kusherehekea eh? Haya, niambie leo unasherehekea nini?
sikukuu ya Idi.
Sikukuu ya nini? Ehe, niambie kuna michezo gani hapa ambayo mmeicheza mna enjoy?
Kucheza pembea, kucheza kurukaruka na michezo ya farasi na michezo mingine.
Ehe, niambie Suraita Hassan, umekuja hapa kufanya nini? Umekuja na nani?
Nimekuja na dadangu kusherehekea.
Umekuja kufanya nini? Unajisikiaje leo sikukuu umekuja hapa umependeza, uko na dada yako, unajisikiaje?
Najisikia uzuri tu.
Unawaambia nini ambao hawakuja leo kutembea sikukuu, wamekosa uhondo eh? Haya basi waambie mnakosa uhondo.
Mnakosa uondo. Nakosa urongo. Nakosa uhondo.
Haya, nipe tano.
Alhamdulillah, ipo vizuri tu kama hivi, watoto wengi wanafurahi, sote tumecelebrate kwa kweli. Mtoto anakuja huku kuja kutembea, lakini sometimes mtoto anakuwa anapotea, na mtoto kama tunavyowajua watoto wapo hivyo.
Watoto wanakuwa wanaachia, wanakuwa wanafanya vitendo ambavyo sio vizuri. Kila mtu aje na mtoto wake, aje atembee naye, arudi naye.
Tunanunua bidhaa kwa sababu bidhaa zetu zina ubora, lakini leo kidogo mambo yamekuwa sio mazuri sana kutokana na watu hamna wengi leo, tofauti na mfano kesho kutwa watu wanakuwa wengi. Leo kawaida siku ya mwanzo watu wanakuwa sio wengi sana.
Nipo na familia yangu kama unavyoiona hii hapa yote. Nipo na mke wangu na watoto wangu, ndugu zangu. Kwa hiyo tumekuja kusherehekea sikukuu ya Alhaji kama jinsi ya sherehe ilivyo, basi na sisi tumejumuika, tumekuja Mnazi Mmoja hapa kuja kusherehekea.
Za sikukuu. Sikukuu mmeipokeaje?
Tumepokea kwa furaha.
Unaambia nini sasa jamii nyingine ambayo iko mbali na wewe, unawaambia nini, unawatakia nini katika sikukuu hii?
Sikukuu ya heri tunatakia.
Mtazamaji wa KtvTzOnline, umepata kusikia maoni mbalimbali kutoka kwa watu, hususan wazazi wakiwahusia wazazi wenzao kuwa na uangalizi kwa watoto wao, hususan kipindi hiki cha sikukuu. Mtazamaji wa KTV, usisahau kulike na kushare, kusubscribe KtvTzOnline. Hakika hii ni fahari yetu.